Hatimaye imetimia, ni Jumamosi tulivu kabisa katika kiwanja hiki cha Azam Complex. Mashabiki mbalimbali wa Young Africans waliovalia jezi za kijani na nyeusi na njano wameendelea kurindima hapa kuhakikisha kwamba dakika 90 sio za kuhadithiwa, dakika 90 sio za kuangalia katika television, lakini ni kuja uwanjani kushuhudia, je, Aziz Ki Day itafanaje? E bwana, niko na shabiki wa Young Africans hapa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Chakudeka.
Chaku?
Chakudeka au Sabrina.
Unadeka kweli?
Sana tu.
E bwana, Jumamosi tulivu kabisa, majira ya saa 8, takriban masaa matano manne hivi kabla ya mchezo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeshafika Chamazi. Nini hasa kimekufanya uwahi siku ya leo?
Yaani katika siku ya leo ni siku iliyonisababisha niwahi ni kuja kumwangalia Aziz Ki. Ni mchezaji ambaye nampenda sana sana sana.
Kama usemavyo, mchezaji ambaye unampenda sana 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 ni Aziz Ki Day leo.
Ndio. Ndio.
Umejiandaaje kwa upande wako?
Nimejiandaa vizuri sana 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 kumsherehekea Aziz Ki na baadhi ya wachezaji wengine. Hapa nataka nikavae pensi changu na mimi nikunje kama Aziz Ki.
Cha kudeka mguu nao?
Mguu nao sio hapa.
Sorry.
Asante. Si umeona mguu nao hapa. Mguu nao natosha kabisa kama Aziz Ki.
Unatosha kabisa. Unadhani kutakuwa na utofauti gani ukiachana na Maxi Day ambayo siku yake ilifaana akapiga goli 2 pale, leo ni Aziz Ki Day?
Leo kutakuwa kuna maajabu sana maana kila tunapopita njiani tunaona watu wengi wamevaa vipensi wamekunja kama Aziz Ki. Na hisi Aziz Ki ataua leo siku yake.
Mna takribani miaka 20 na kuendelea hamjaingia group stage.
Ndio.
Watanzania wananchi, mna shauku kubwa sana kuona klabu yenu inaingia katika group stage.
Ndio.
Nini hasa ambacho kitakufurahisha siku ya leo?
Siku ya leo kitachonifurahisha sana, kwanza Aziz Ki akishafunga magoli mawili, alafu Maxi pia anifurahishe afunge magoli mawili.
Lakini kocha wa Al-Merrikh anakuambia kwamba siku hii ya leo ataenda kuwashangaza sana Watanzania.
Ndio. Sio kweli, sio kweli, sio kweli, sio kwa Chamazi. Ingekuwa taifa kweli.
Ingekuwa
Ingekuwa taifa kweli, sio kwa Chamazi.
ugumu gani hasa mnaupata pale Taifa?
Taifa pale, vitu vingi sana sana sana. Wachezaji naona wakishaingia uwanjani, sijajua kuna shida gani, lakini Chamazi wakija wana perform vizuri. Wewe umeona tangia tumeanza ligi tunafunga magoli mangapi? Ni matano.
Matano matano tu.
Kasolo na Mungu, sababu Cedric Kaze alitupania, sio anatujua, ndio maana vile katuwekea ukuta mkubwa sana.
Ndio. Mchezaji wenu wa zamani Fiston Kalala Mayele pamoja na timu yake ya Pyramids tayari wameshakata tiketi ya kuingia kwenye makundi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Natamani kukutana naye huenda kama ukipita siku ya leo.
Natamani sana kukutana naye sana sana sana.
Kwa nini?
Basi tunatamani tukutane naye mchezaji wetu.
Watu ambao bado hawajafika hapa Chamazi siku hii ya leo, una lipi la kuambia?
Ndio. Yaani mimi nawaambia waje Chamazi. Waje Chamazi. Jamani, Chamazi kumenoga. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka niangalie kwenye television lakini nimeshawishiwa na huyo mamangu mdogo Johari.
Anaitwa nani? Mama mdogo Johari.
Ndio, ndo ameshawishi.
Amekwambiaje Johari?
Ameniambia Chakudeka tende Chamazi, tusiangalie Chamazi, nisiangalie Small Planet sio kitambaa cheupe.
Twende ukadekee wapi? Dada Johari, hebu sogea hapa. Muite kidogo dada Johari.
Dada Johari njoo. Mama mdogo, sio dada.
Sogea karibu. Mama mdogo, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima kabisa. Unaitwa nani jina kamili?
Naitwa Johari.
Johari. Bwana, umemlazimisha lazimisha vipi cha kudeka?
Mi najua ni BFF wangu, hawezi kunipinga kila nitakachoongea, lazima anitii kwa sababu ni mama yake.
Ndio. Pengine leo ni Aziz Ki Day. Kwa upande wako wewe nani hasa ungetamani akufurahishe na kuifanya weekend yako ianze kuwa murwa?
Wachezaji wote.
Lakini lazima kuwe na favorite wa siku. Kama leo favorite wa siku ni Aziz Ki, wewe je?
Aziz Ki.
Ngapi leo?
5.
5.
Tano kama kawaida, mkono kama kawaida yetu.
Mkono. Bwana, neno la mwisho kwa watazamaji na wafuatiliaji wa Manara TV siku hii ya leo.
Tunawapenda sana washabiki wa Yanga wote na wachezaji wa Yanga wote wote wote. Jamani, tujitahidi sana kuja kuhamasisha watu na wachezaji kuwashangilia ili wa perform vizuri. Mimi nitajisikia raha tukiingia kwenye group stage. Yaani nitafurahi sana. Sana sana.
Anakwambia atajisikia raha sana endapo Young Africans wataingia kwenye group stage. Ni dakika 90, majira ya saa 1 mpaka saa 3 usiku tutakuwa tumepata jibu kamili. Je, Young Africans anaingia katika makundi baada ya miaka mingi sana kupita ama safari imeishia hapo? Mimi ni Pablo Almas na hii ni Manara TV.